Siku moja nilihudhuria hafla fupi, ilikuwa birthday miaka 3 iliyopita. The way nilivyojitambulisha mbele ya ile birthday nilipopata nafasi, ndipo nikapata rafiki ambaye sasa ni brother katika maisha na mpaka leo yupo nyuma ya kamera, Bwana Charles Mavika. Hii ni Hot Girls and Boys. Historia hiyo inamaanisha gani? Jinsi unavyojitambulisha mbele ya watu ndio the way inaweza ikakupave kukutana na watu wa aina gani na itakutafsiri mbele za watu kwa haraka haraka. Tukiwa vijana tunapata fursa nyingi za kukutana na watu aina mbalimbali, na hakuna umri ambao utakutana na watu wengi kama umri wetu tuliokuwa nao. Nawapa tips namna ya kujitambulisha mbele za watu. Wengi tukipewa nafasi tunajitambulisha, naitwa Bully Chandi, natokea Dodoma. Imeisha. I say inaboa. Mimi nakupa tips 5. Tips ya kwanza, anza na salamu. Sisi ni vijana. Tusianze na zile salamu zilizokuwa formal zinazotumika kwenye vikao vya serikali, kwenye interviews. Anza na salamu za vijana. Usianze sio habari zenu. Tu imekaa tu formal. Mambo vipi jamani? Hey yo. Salamu iwe ya kijana zaidi. Hii itawachangamsha watu. Namba 2, please jitambulishe, wewe ni nani baada ya salamu. Wewe ni nani? Unaitwa nani? Na prefer sana katika kujitambulisha utumie nicknames kama unayo, au kama una jina lako halisi basi litaje hilo moja. Haipaswi watu wakufahamu zaidi unaitwa nani, majina yote in short time. Just kuwa very short. Naitwa Bully Chandi. That's a nickname, imetosha. Sawa. Sio unaanza formal kama nilivyosema mwanzo, kwa majina naitwa Bully Chandi Mkwayu. Oh, that's awful kwa sisi vijana. Tip namba 3, unafanya nini? Wengine wanasemaga what do you do for living? Kitu gani kinakufanya uishi? Wewe ni mwanafunzi, wewe ni mfanyakazi, wewe ni unafanya internship, umemaliza skuli, unafanya nini kinachokuweka mjini? Hiyo namba 3. Ushasema hey, I am Bully Chandi, mimi ni mwanafunzi wa mwaka hivi hivi na hivi, nimegraduate mwaka jana, nasubiri hivi na hivi, nafanya kwenye kampuni gani katika miaka 5 katika kitengo cha IT. Basi unafanya nini ili uishi? Mimi nakwambia ukitaja hii sehemu ndio pale una catch up masikio ya watu. Oh, we have an IT there. We have an human resource management. Tuna mtu wa aina fulani. Unaweza ukajitambulisha hivyo, ukataja unafanya nini cha kulivu na ukapata mtu kama mimi nilivyompata Bwana Charles Mavika nyuma ya kamera. Tip namba 4, wakati unajitambulisha, why mpaka mmekutana pale, kilichokuleta ni nini? Talk about something interesting ambayo itawafurahisha watu uwepo wako pale. Sio tu umekuja, nimekuja nimefurahia kuwepo hapa. Umefurahia. Everybody is happy to be there. Hebu taja kitu interesting. Maybe mimi ningesema kama kuto kuwepo hapa basi ningekuwa naandika kitabu changu, ila kwa heshima nilokuwa nayo kwa ajili ya mtu wa leo hapa nikaamua kukiacha kitabu na kuja hapa. Hiyo inaonyesha heshima kwamba umeacha kitu ambacho ni very important and just ni hobby. Na hapo utakuwa umejitambulisha, umejiongezea, tunasema ni CV ya muda ule, umejiongezea kwamba unapenda kufanyaje, kuandika, maybe you are writer. Sawa. Inakuwa nzuri sana. Ya mwisho, hii tip namba mwisho. Naomba hivi vitu tuvizuie wakati tunajitambulisha mbele za watu for the first time kama hot GBs. Kuna vitu kama dini. Usisalimie kwa dini ya aina fulani, miaka. Hey, utaona hey, ana sura ya kijana ila umri umeenda. Ana mwili mkubwa miaka michache. Unawapa watu doubt. Sitaje miaka. Hey, mambo ya kabila hayo. Alafu pia tuepuke kutaja marital status. Nimeoa, nimeolewa, sio nina nini, nina nini, au mimi nijitambulishe, hii inaitwa Bully Chandi, unaweza kaniita Baba Jasmine. Ha? Nani anataka kujua kama una mtoto? Basi. Sio sehemu yake. Hii ni Hot GB. My name is Bully Chandi. Enjoy the day. Boom, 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 boom.